Daudi alisema alifurahi walipomwambia twende nyumbani mwa Bwana. Mahali pengine anasema heri siku moja katika nyumba ya Bwana kuliko masiku elfu kwingineko. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Na hata time spent in the Lord kila mara husema is time well spent. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So jinsi tulivyoingia katika huu mlango, naamini we shall not walk the same.
Amen.
Mungu atatubariki, atatulinda.
Amina.
Kusisitiza kuhusu masomo ni kwamba siku zote huwa hatuna time.
Mm.
Ukiniambia mimi sina time ya kusoma, hata mimi nitakwambia ni kweli, hata time huwa hakuna ya kusoma.
Mm.
But we create time.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Time, you must create time.
Mm.
Na if you don't plan, then you are, if you fail to plan, then you are planning to fail.
Fail.
Kweli?
Mm.
Hiyo nitakwambia hiyo wazi kabisa.
Mm.
So time ya kusoma you will create it.
Mm.
Alafu secret nyingine ni kusacrifice.
Mm.
Hallelujah. Hakuna kitu utachofanya bila cost ama gharama, na gharama mojawapo ni kusacrifice.
Mm. Mm.
Utasacrifice mausingizi. Hallelujah.
Amen.
Kama mpaka ulale 8 hours, sema I'm going to sacrifice 2 hours kila siku nisome.
Mm.
Na ukilala 8 hours medically it is healthy. Ukilala 2 6 hours maximum ama 5 hours. Lakini ukilala zaidi ya hapo tena is too much of anything is poisonous. So ukilala sana vile mko holiday, usiseme sasa tulifunga shule ni raha mstarehe, sasa nilale mpaka jua lifike huko ndio uanze sasa joto la jua ndio linakufanya utupe joto la blanketi. Hapana, amka mapema, rauka kama kawaida, soma, sacrifice. Hallelujah.
Amen.
Amina. Amina.